Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tumekubaliana na RPC kwamba kama ilivyokuwa kwenye mifumo ya nchi za wenzetu, kwenye maeneo ya vivuko vya watoto wanaita school children crossing, madereva lazima tujifunze kuheshimu, na atakayesababisha ajali kwenye maeneo hayo kwa mkoa wa Mwanza atapata balaa kubwa. Lazima tujifunze. Lakini la pili ni haya magari makubwa. Gari linabeba abiria au linabeba mzigo, linaharibika njiani, wanaweka majani, alafu gari linakaa pale siku 3, halina taa, halina nini, yale majani yanakaa mpaka yanapauka. Hakuna sheria ya kuweka majani barabarani. Lakini mbaya zaidi ni kwamba usiku tunakuta watu wanakoswakoswa maajali, watu wanapata maajali mengi, vifo na kadhalika na nini. Hakuna kwenye nchi za wenzetu wote, jamani, wote, gari likiharibika haliwezi kukaa barabarani, haswa kwenye highway, haliwezi kukaa barabarani. Kama limeharibika, wewe mwenye gari ulikuwa una dhamana ya kuweka gari nzima barabarani. Kama gari lako lilikuwa bovu, usilipeleka barabarani.
Hatua nyingine ambayo tulikubaliana katika kikao hicho ambacho mkuu wa mkoa pia alipongeza jeshi la polisi ni namna ambavyo tunashughulika na waenda kwa miguu, kwamba waenda kwa miguu tuwape nafasi na wapewe ulinzi wa kutosha wanapokuwa barabarani, na watumiaji wengine pia wahakikishe kwamba wanafuata sheria. Hivyo akatuagiza maeneo yote ambayo kuna vivuko vya waenda kwa miguu, tumeweza kuita zebra crossing, zipewe special attention kwetu sisi jeshi la polisi. Tumelipokea hilo. Tunajua katika jiji la Mwanza yako baadhi ya maeneo ya zebra crossing kuna taa za kuongoza magari yanaenda kwa miguu, na kuna baadhi ya vivuko hakuna taa hizo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutaweka askari maalum kuona kwamba ile sheria ya kwenda kwa miguu kwenye vivuko inaheshimiwa. Hivyo madereva wote wanapoona alama za wavuka kwa miguu waziheshimu na watakiwa kusimama. Kwa hiyo kuna mtu anavuka au havuki, ajiridhishe kwamba hakuna mtu muda huo anapita, na atakayepita ovyo ovyo tutamkamata na kumchukulia hatua kali za kisheria. Lakini tatu, kama mnakumbuka, miezi miwili mitatu iliyopita tulitoa kipaumbele kwa magari yanayobeba wanafunzi yote yakaguliwe, ili shule zitakapofunguliwa katika awamu hii tuone kwamba wanafunzi wetu na watoto wetu wanakuwa salama. Zoezi hili limefanikiwa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.